Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Amsha Afya, somo la leo linazungumza matatizo ya ugumba kwa kina baba. Unajua, kushangaa nikwambie, watu wengi wanafikiri matatizo ya kuzaa ni wakina mama tu. Wanaume wengi leo ni wagumba, na tafiti zimeonyesha 45% ya wanaume wengi ambao wanashindwa kupata watoto ni ugumba. Kwa hiyo wakati fulani tusiwaamue kina mama, kuna wanaume ambao ni wagumba. Vitu gani vinasababisha mwanaume awe mgumba? Sterility, la kwanza kabisa, mwanaume kuzaliwa na maumbile tofauti. Kuna wanaume wanazaliwa na maumbile tofauti, wanakuwa hawana uwezo wa kutengeneza mbegu aina fulani kwa sababu wamezaliwa na maumbile tofauti. La pili, jambo la pili ni yeye kutokuwa na uwezo wa kuwa na mbegu ambazo zina sifa. Unajua kuna vitu aina mbili kwenye swala la mbegu, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza quantity, jambo la pili quality. Quantity ni kiwango cha mbegu, quality ni ubora wa zile mbegu. Inawezekana ubaba akawa na ubora wa mbegu lakini kiwango ni kidogo. Anaweza kana kiwango kidogo kikubwa lakini ule ubora ni zero. Kwa hiyo unapozungumza swala la baba kuwa na uwezo, ni swala la kuwa na ubora na uwezo na kiwango. Kwa hiyo quantity inaendana na quality. Kwa hiyo inawezekana huyu baba mbegu zake hazina kiwango au ziko ndogo. Lakini jambo lingine ambalo inafanya wanaume wengi wanakuwa wagumba leo ni magonjwa sugu, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya zinaa. Katika magonjwa ambayo yanafanya baba leo anashindwa anakuwa mgumba ni kisonono. Kisonono kinaongoza 90% ya kusababisha baba wengi leo wanakuwa wagumba. Na wengi wao wakienda hospitali wanaambiwa UTI, sio UTI. Sio UTI. UTI ni maambukizi ya mkojo, lakini mara nyingi unakuta ni gonorea au ni kaswende au ni kisonono. Na magonjwa mengine kama kisonono na magonjwa mengine ya kuambukiza. Jambo lingine ni magonjwa sugu, kwa mfano ugonjwa wa sukari. Sukari imechangia kiasi kubwa sana wa baba huyu kushindwa kupata uwezo na kuwa mgumba. Jambo lingine la msingi, kutumia pombe kali. We baba, kama unatumia pombe kali, pombe zinaenda kuathiri mfumo wote wa uzazi. Kwa hiyo mara nyingi inawezekana ukawa mgumba, tayari zile mbegu zikawa zimeshaharibika, usiwe na uwezo tena. Jambo lingine, kuvuta sigara. Jaribu sana kutotumia tumbaku, madawa kulevya, kwa mfano cocaine, heroin yamechangia sana kuua mbegu za kiume. Jambo lingine, matatizo ya kisaikolojia, mawazo mengi. Huwezi kuwa na mawazo mengi ukategemea kupata mtoto bora, haiwezekani. Mawazo mengi, kuwa na stress. Jaribu kuepuka kuwa na magonjwa ya mawazo ya muda mrefu. Kazi ngumu kupita kiasi. Tujitahidi kupunguza kazi ngumu. Kazi ngumu zimechangia leo baba kutokuwa na uwezo kabisa wa kutuliza akili, kwa sababu elewa kwamba vichocheo vingi vya homoni au vichocheo vya mwili vinasababishwa na mfumo wa fahamu ya ubongo. Kama mfumo wa fahamu ya ubongo umechoka kwa kazi ngumu, hautakuwa na uwezo. Jitahidi sana. Nizungumze leo kwa leo hayo, tutaongea mengine kesho. Asante.